Mpenzi mtazamaji wa Mtunzi Online TV, nikikuletea taarifa muhimu kabisa inayomhusu mwalimu wa DJ ambaye ametrendi hapa nchini Tanzania na nje ya nchi, naye si mwingine, namzungumzia DJ Misso Misondo. Umepigaje hapo? Leo tumetembelea kijijini kwake alikotokea DJ Misso Misondo na kuweza kukutana na mwalimu wa DJ Misso Misondo. Ana mengi ya kusema, ana mengi ya kutuambia. Hebu tumsikilize ilikuwaje mpaka Misso Misondo amefikia pale alipofikia. Nadhani yote ni kwa jitihada zake. Hebu tufuatilie. Lakini pia usisahau kusubscribe na kulike na kushare na kucomment ili kupata notification katika taarifa zingine ambazo zitakuwa zinakuja kupitia Mtunzi Online TV.
Kamari mbaya hiyo natufelisha wauni. Kamari mbaya hiyo natufelisha wauni. Tena simu yangu nimeweka bondi, hata viatu vyangu nimeweka bondi mie. Misso Misondo, umepigaje hapo? Kuliko chi donyo. Tanyanyanyanyanya. Tanyanyanyanyanya. Eh bwana, safi sana pande hizi hapa. Tunakuwa mpango mzima sana ndani ya Misso Misondo, wazee wa kujidai pande za Chigugu. Hii tena kwa mara nyingine tena inakuwa safi sana. Usisahau ukitaka kutupata tupate kwenye Mtunzi Online TV. Usisahau kusubscribe, ndio hivyo hivyo wanangu, au sio? Kwenye mtandao utatukuta sana. Anyway, no kangana bwende, no discussion about Mabawa Disco Sound sambamba na Misso Misondo.
Mpenzi mtazamaji wa Mtunzi Online TV, huyu ndiye aliyemfundisha DJ Misso Misondo, lakini pia huyu ni mwimbaji wa Singeli. Hebu tumsikilize nini anaimba.
Kusoma tunaogopa jela, tukikuchechera waudi chechera, masela chechera, wanangu chechera, ingia kati, ingia kati, ingia kati, ingia, ingia, ingia. Wanangu wa kamari, kamari mbaya, au sio? Sikia hii. Inatufelisha wauni.
Inatufelisha wauni kamali mbaya.
Inatufelisha wauni. Tatu mbele wanangu inatoka nyuma. Yei mbele wanangu inatoka nyuma. Saba mbele wanangu inatoka nyuma. Sema inavyosukuma kama dada Fatuma alivyosukumwa na fisi.
Ai wewe.
Mtazamaji wa Mtunzi Online TV, nikikutangazia kutoka kijiji cha Chigugu. Leo nimetembelea katika maeneo haya, nimekutana na DJ Mabawa aka Bawizo, ukipenda mwite kopo la msala, ukienda kwake utaishia kulala. E bwana, mambo vipi?
Kama kaa kama dawa.
Mishe.
Safi tu.
E bwana, umetupia leo
Au sio? Iko fresh.
sana tu,
Watoto wangenge wachongi.
hawachongi.
Hawachongi.
Safi kabisa.
Wamekubali kazi.
We ni msanii wa Bongo Flava ama Singeli ama nini?
Yeah. Mimi nipo katika fani za usanii.
Ndio.
Naelezea ni muziki. Iwe bongo flava, iwe hip hop, iwe singeli, zote ni aina ya nyimbo. Kwa hiyo nagonga zote.
Aha. Basi ni vizuri sana. Leo tumekutembelea hapa kwako. Hii ni gari yako eh?
Ya kabisa.
Gari yako eh? Nashukuru sana.
Ya
Hayo ndio mafanikio ambayo sisi tunataraji hapa kuyapata.
kabisa kabisa.
Wewe mziki ulianza mwaka gani?
Mwaka nimeanza muziki mwaka na 2017. 2017 ndio nimeanza tukio la muziki. Kipindi cha nyuma kabisa nilikuwa na kanuni za kuonyesha move sinema, naonyesha sana sinema, nikaona sio kitu, ikawa njunga njunga nini, lakini hata hivyo muziki ilikuwa upo ndani ya kichwa.
Sawa sawa.
2017 mpaka leo.
Sawa. Kuna msanii mmoja lakini huyu msanii ni wa kupiga mziki, anasifikana Tanzania na nje ya Tanzania. Anaitwa Misso Misondo. Wewe unamzungumziaje huyu?
Misso Misondo ni chapa chombo, au sio, ambacho kimeandaliwa na mtu mzima Bawizo hapo.
Ndio.
Sawa.
Aha.
Kwa sababu Misso Misondo kuzungumzia katika stori yake ni stori ndefu sana ya mtaa mpaka anaingia Dar es Salaam, anafanya vitu na watu wanamkubali na nini, unaona?
Ndio.
Yaani mdogo wangu kwa pacha kabisa toka nitoke, unaona?
Sawa. Na umezungumzia kwamba Misso Misondo ametokea kwako, ina maana wewe ndio uliomfundisha au?
Yaani kupitia music, kwa sababu muziki ambao ulitawala maskani kwetu nyumbani.
Ndio. Ndio.
Katika mazingira kuonesha yule dogo yuko shule, nilimwambia kwamba shule utakuwa unaenda shuleni, lakini hata hivyo usisahau ukawa unafuatilia tu mambo ya shule.
Ndio.
Shule na kompyuta naye si ndio shule.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa namuongeza ujuzi kupitia hivyo kwamba usijisahau shule tu, ukitoka shule piga zoezi, hii baadaye inaweza kukupa mafanikio.
Aha.
Kwa ikawa nafuata vile.
Aha. Na tunaambiwa leo Misso Misondo yupo mjini. Je, anakukumbuka kaka yake na wewe ambaye ndo ulimwanzishia habari za music?
Ya. Ile ashanielekeza na ameshaniahidi kwamba ananiletea bonge la saundi kwa niaba niendeleze kipaji huku kusini kisiyumbe, na mimi niko tayari na nazidi kuwaambia yani wazazi au hata kama hivyo watoto ambaye kidogo wana elimu ya shule ya msingi, unaona, wana elimu ya shule ya sekondari na wahitaji kuja kuwapa ujuzi zaidi ambayo nilikuwa nayo na kuzidi kuwapa vipaji, kwa sababu siwezi kuweka roho ya kwa nini kwa niaba, kwa sababu kipaji amenipa Mwenyezi Mungu, nazidi kuwapa somo.
Ndio. Eh. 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 Mm. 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 Eh. Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo wote, kwa yeyote anayehitaji kuja kusoma kwangu kompyuta inakuwaje na nini, ndio hivyo.
Aha, okay fine. Ah, niulize swali moja. Katika familia yenu mko wangapi?
Sisi tulikuwa sita, lakini mmoja ametutoka.
Ndio.
Sasa hivi tuko watano.
Ah, poleni sana, poleni sana.
Hamna shida. Yaani sasa hivi tunafikia kunywa maji.
Ah,
Ila pamoja na hayo tulimguza nini Mungu alimpenda zaidi, lakini sasa hivi naona tunafikia hivyo kusahau, lakini bado tunamkumbuka mdogo wetu.
ndio. Mm. Mm. Okay.
Tuko sita, sasa hivi tumebaki tano.
Mm.
Na katika tumbo hilo mimi ndo wa kwanza katika familia.
Ndio.
Bado naendelea kufuatilia mazingira ya maisha.
Aha, sawa. Katika familia yenu Misso Misondo ni mtu wangapi katika familia yenu?
Yule ni mtu wa tatu.
Aha.
Badala ya mimi anakuja Muksini, unaona.
Ah, sawa sawa.
Alafu anakuja yani ni mtu wa nne naweza kusema, sababu anakuja mdogo wangu marehemu alifariki, alafu anakuja yeye.
Ndio. Ah. Aha. Huyo Muksini umemzungumzia Muksini, huyu anajishughulisha na nini na yeye?
Yeye katika production za Muksini, naamini katika familia yetu ni watu ambaye wenye bahati kubwa.
Ndio.
Unaona?
Eh.
Katika bahati kubwa, yani tukimzungumzia Muksini, sio kama unavyomjua wewe ni Muksini.
Mm.
Ni mtu ambaye ashasoma kupitia elimu ya dini na pia ana mambo maujuzi mengi tu.
Mm. Ndio. Ndio.
Ukenda kwake ndio kila kitu kupitia mazingira. Lakini mazingira ya yeye kama yeye aliyojiwekea, kwa sababu ni mtu mmoja mwenye kutengeneza kitu fulani, watu wanajifunza kitu fulani.
Mazingira gani hayo? Ndio.
Ni mwigizaji katika fani zake, yeye ni mwigizaji na pia ana filamu zake ambazo anataraji kuja kuzitoa huko tauni na sehemu zingine zozote.
Aha. Ah. Mm.
Naona ni katika changamoto zake. Pia ni shehe anayofundisha Kiarabu, unaona.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana katika dini hiyo akaitumia katika maigizo yake, akawa anakufundisha wewe Mtanzania, ukawa unajifunza kitu fulani kupitia sinema zake.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia katika familia yenu wote nyinyi mna vipaji?
Yaani hilo mimi na uhakika, kwa sababu nimeona huu upepo unatufuata na sisi katika familia yetu, naamini iko kitu kipo.
Eh. Okay, unawaambia nini Watanzania?
Watanzania nawaambia kwamba sisi tupo huku, hali yetu ni ya chini, tunavuka taratibu, tunapambania.
Ndio. Ndio.
Kama kuna mtu anaweza akajitolea akaja kutuinua, sisi tuko vizuri na tuko tayari kwa hiyo.
Ndio. Basi mimi ni kushukuru DJ Mabawa aka Bawizo, ukipenda wakuite kopo la msala.
Ya la msala, ukija kwangu utaisha kulala, njoo kichwa kichwa nikupe za keiala, ngumi moja manundu 10,000, usijichanganye.
Utaishia kulala. Rudia tena, sijakuelewa.
Nasema anaitwa Bawa Bawizo aka Kopo la Msala, ukija kwangu utaishia kulala, njoo kichwa kichwa nikupe za keiala, yani ngumi moja manundu 10,000, usijichanganye vizuri.
Ehe. Eh. Eh. Ah, tuna akaunti ya YouTube eh?
Ya.
Unawaambia nini kuhusiana na akaunti ya YouTube?
Naona katika mazingira YouTube, akaunti ya YouTube, basi fuatilia kupitia Mtunzi Online TV, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, ndio huyo Sheikh Muksini ambaye
Mm. Ehe. Basi hebu waambie usisahau kusubscribe, hebu waambie.
usisahau kusubscribe
Wapenzi watazamaji, tuseme kwamba ndio hivyo hivyo. Nyinyi mmesoma, mnajua nini alikuwa anamaanisha. Usisahau kusubscribe, sawa?
ya subscribe.
Asante sana. Tukutane tena katika kipindi kingine.